Bwana, mambo vipi? Mi naitwa Soudy Brown, rais wa Wambea, bidada Naipova.
Mhm. Sasa nataka nijitambulishe.
Naipova, kutoka hapo nje balcony utaona jinsi ambavyo kuna upepo, upepo mzito.
Mm. Vumbi tari.
Leo asubuhi watu walikuwa wanasema kwamba oh, Hidaya kala nauli kama ilivyo kawaida yao kina dada wakitumiwa nauli pamoja na ya kutolea, kuchelewa wanafika au hawatokei kabisa, wanazima na simu,
Mhm. Lakini inategemeana na nani amekutumia hiyo nauli.
au sio?
Tajiri waga nauli yake hailiwi.
Kwa nini? Kivipi?
Weshika hiyo.
Eh, eh.
Tajiri nauli yake waga hailiwi. Angalia tu wote ambao wameliwa nauli, angalia status ya maisha iko vipi.
Ah, okay. Nakuelewa.
Mm.
Ah, okay.
Kwa sababu atakutumia nauli, atakutumia nauli ya kwenda, atakupa ya kula, ya kunywa maji njiani, na utakapofikia atakupa pesa.
Eh, mm, mhm, mhm,
Sasa mwenzangu na mimi atakutumia nauli tu, nauli ya kuja hii hapo, ya maji hakupi, hakupi sijui ya kufikia, hakupi chochote.
mm, mhm, mhm.
Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanatumia hiyo hela ya nauli ku matumizi yao mengi.
Ah, lakini kwa hiyo Hidaya ameitwa na tajiri, ametumiwa nauli, Hidaya amefika. Maanake kutoka hapo nje tayari saa hizi ni mapema kidogo, ni saa 12 ya mwanzo mwanzo, lakini tangu saa 11 fulani kumi na upepo ulikuwa mwingi, kigiza
Mm, mm. Kianza kuingia.
kinaanza kuingia. Kwa hiyo Hidaya amefika.
Mm. Idaa amefika, Idaa amefika.
Tumwombe Mwenyezi Mungu kwamba asilete madhara, Hidaya asilete madhara ya kwa watu.
Mm. Kwa watu, yes.
Kimbunga iko jamani, tunakizungumzia kimbunga Hidaya.
Yeah, msikae chini ya miti. Kwa hiyo inabidi tufuate zile taratibu zote ambazo tunaambiwa.
Yeah, sure.
Ili tuwe sawa.
Tuingie mandani mapema, tuchill.
Mm.
So uanze kuhangaika hangaika hapa nini?
Nipande juu ya meza itakuwaje?
Hatari sana. Ukipita mitaani stori kubwa ni kuhusiana na ndoa ya Barnaba kuingia katika mtikisiko, mgagasiko, mfadhaiko.
Mm. Mm.
Ndoa ya Barnaba pamoja na shemeji yetu Raya. Mimi kwanza hapa naomba ni declare interest kwamba mimi ni kaka yake na Raya, ndugu yake na Raya.
Mm. Kwamba kwa hiyo utakuwa upande wake. It means kwamba utakuwa upande wake.
Barnaba mimi ni shemeji yangu
Ah, okay. Sawa. Basi mimi ni ndugu yake Barnaba.
na okay. Kwa hiyo sisi wanasema ni nini kama yani
Mm. Mashemeji
mashemeji upande wa kiumeni na upande wa kikieni.
wa. Mm-hmm.
Yes, na kilichosababisha hicho kuwepo na mgagasiko mtikisiko katika ndoa hii ni baada ya picha, umeona video clips pamoja na video ya wimbo mpya wa Barnaba ambao amefanya na Yammy.
Mm. Na Yammy. Mm.
Wimbo ni mzuri unaitwa Nibusu,
Wimbo mzuri sana.
lakini picha ambazo za cover ambazo zilitumika kuna nini, niseme ukweli, mimi huku upande wa kikeni kule upande wa kikeni, yani upande wa kina Raya, sisi tunasema picha zimekosewa kimaudhui.
Mm. Yaani imekosewa wapi?
Picha zimekosewa, si zile nguo za kuvaa ndani zimevaliwa hadharani, lakini zimevaliwa huku shemeji yetu Barnaba akiwa amemshikilia sehemu mbaya Yammy.
Mm.
Yani ni kwamba Barnaba hajaheshimu, amheshimu mwenzake Raya, atuheshimu Barnaba.
Mm. Mm. Lakini kwani heshima waga inaanzia wapi, Sudi? Heshima sinaanzia kwa mtu ambaye anafanyia iko kitu. Ukimsikiza Yammy, Yammy yeye it's okay. Tena ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii anakwambia mimi sijaiba mume wa mtu na wala si yani nilichofanya mimi ni kazi.
Nandi ameiba mume wa mtu?
Yammy man.
Amemuiba au amevunja ndoa ya watu?
Hajamuiba bana. No. Hajavunja.
Amefanya hivyo kwa sababu kilichotokea tunaambiwa Raya amerudi
Nyumbani.
nyumbani.
Which is kiki. Mi naichukulia kama kiki.
Kiki Raya, mtu amekasirika namna ile, amekasirishwa.
Ah.
Na kibaya zaidi sasa alichokikosea Barnaba kwenye ile visual ya wimbo wao wa Nibusu, wamefanyia studio kwa Barnaba, yani yale matusi yote yamefanyika ndani ya studio
Mm. Yaani Sudi.
ya Barnaba.
Ya Barnaba.
Umeona, yani ukiangalia wako kwenye kochi wameshikana shikana vibaya, yani unaona kabisa ni sio kitu kizuri ambacho kimetukasirisha sisi kama upande wa kina Raya, kimetukasirisha yani kuona ni kweli na yani kwa nini kitokee kitu kama hicho, na alafu kimefanyika studio, alafu unaambiwa kwamba Barnaba hakumtaarifu
Mm. Kumkosea heshima. Mm.
Yaani hakumpa taarifa yoyote.
Akumpa taarifa yoyote Raya, ni amemshtukiza kwa kumwambia vitu kama hivyo ambavyo sio fair.
Oh. Okay. Lakini yani kwa maelezo ukifuatilia hii issue kuanzia inavyoanza mpaka mwisho unakuja kuiona kama kiki, kwa sababu alianza kuposti reels.
Mimi
Ile reel ambayo ilikuwa inaonyesha the way ambavyo wanapiga picha kabla ya kutoa wimbo. Then akaja kutoa picha. Picha alivyotoa zile picha ndio kelele zikawa nyingi kwenye mtandao wa kijamii. Kwa hiyo kama alianza kutoa ile reel kwenye mtandao wa kijamii, it means kwamba taarifa ilimfikia mkewe.
Sasa ndio taarifa kupitia real.
Lakini si ndo aliipata.
Sasa hiyo maana yake hilo ni kama alifanya shambulizi. Yaani mtu akijua kupitia real yani ni kama shambulizi. Mimi napenda jinsi ambavyo Billnass na Nandy wakiwa wanafanyaga kazi zao.
Na nani?
Hata kukua kuna unakumbuka kuna ile collab ya Nandy na Alikiba. Kulikuwepo na ile labda ule ukaribu kutomasana na nini, lakini Billnass alikuwa pembeni unajua akisimamia show kwamba hapo umezidisha Kiba, hapo no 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 no, hapo hivi hapo hivi, yani ile mipangilio logistics zile za kushikana shikana zilisimamiwa.
Angalia.
Lakini kwa hii ya Barnaba alikuwa mwenyewe mwenyewe tu, umeona, yani amemshtukiza mwenzake. Alafu unajua kibaya zaidi sio tu kwa yeye Raya, unajua zile simu ambazo unajua anapigiwa na mashosti zake, unajua zile shoga yangu, yani ndio imekuwa hivi,
Anapigiwa na mashosti zake. Lakini si kwa upande wa Barnaba.
shoga yangu unawaachia hawa Bongo Flava hawa unawaachia, jifunze.
Unapoolewa unakuwa unajua umeolewa na mtu wa namna gani. Yaani kwa upande wetu sasa sisi kina Barnaba huko tunakotokea. Yaani alivyokubali kuja kwetu it means kwamba alijua kwamba mwanaume wangu mimi ni msanii, msanii ni sawa na muigizaji. Kuna sini nyingine unabidi uzivae vizuri. Nyimbo inaitwa Ni Busu. Mtegemeeni afanye nini?
Yaani hakukuwa labda na topic nyingine tu mpaka nyimbo ni busu.
Sasa umeona hadi jina la nyimbo inaitwa Ni Busu.
Yaani topic nyingine hamna.
Sikana zipo lakini umeona Ni Busu ndio itaenda.
Nilimtahadharishaga Nandy wakati anaanza kumtambulisha Yammy kwamba amchunge kwanza, amchunge Yammy asije kuharibiwa kitabia na nini, lakini sasa naona nibadilishe tu niseme amchunge Yammy asiendelee kuvunja ndoa za watu.
Sudi mwenyewe kasema hajavunja ndoa. Mbona hivyo?
Nani?
Yammy kasema.
Sasa sikusema tu, lakini huku Raya kaondoka. Nimependa alichokisema moja kati ya washenga waliohusika kuwa washenga katika kipindi cha Barnaba wakati anaenda kumchumbia Raya, Mrisho Mpoto amesema kwamba ye mwenyewe pia amechukizwa na kile ambacho kinaendelea. Na Barnaba yeye aseme kama anataka kuoa mke wa pili afanye hivyo, dini inamruhusu, lakini sio kwa kile ambacho nini amekifanya kinafedhehesha.
Amekifanya. Okay.
Amesema yani yeye mwenyewe kama mshenga anajisikia aibu. Yani unajua kuna ile kulaumiwa labda na wako, yani yeye mwenyewe yani hayuko comfortable na kile
Lakini wakwe, yani according to mama yake, Mama Kimbo, hajamtafuta mshenga yoyote mpaka sasa hivi. Anachosema tu huyo Raya yuko nyumbani.
Yuko nyumbani. Sasa washenga ndo waje wao.
Lakini hajamtafuta mshenga yoyote.
Waje wao hataki kulalamika.
Hawajazungumza chochote. Lakini kuna sheria, lakini sawa, kuna sheria Sudi.
Si unampenda demu wako, nenda kwao mfate.
Sudi, mke wa mtu unampokeaje kwako? Yaani unampokeaje kiurahisi?
Si mama mamake.
Sio ni mama, lakini mke wa mtu unampokeaje nyumbani kwako? Yule ni mke wa mtu. Anakaaje kwako mpaka sasa hivi yuko kwake anavyosema yuko nyumbani, sijamtafuta mshenga, sijamtafuta nini?
Labda tutamuuliza Zungu wa Buza.
Mimi kuuliza kaka mtu.
Tutamuuliza Zungu wa Buza, baba mkwe.
Kaka mtu hapa shemeji, baba mkwe hapo. Nimekuuliza wewe.
Baba mkwe ndo tutaenda kumuuliza Zungu wa Buza.
Mimi wote wana makosa. Mimi for sure, mimi naweza nikaichukulia kama kiki. Na kama ni kiki, hii ni kiki mbaya kweli. Niko upande wa Barnaba. Barnaba nimechagua upande wako, lakini nikwambie tu hii ni kiki mbaya.
Muonye, muonye, muonye.
Sure, hii ni kiki mbaya. Kwa kuna vitu vingi vya kufanya. Kwa sababu wewe ni kioo cha jamii.
Ndio.
Kuna watu ambao wanakuangalia. Kuna watu wanatamani kuwa kwenye ndoa, ulikuwa unawa inspire, lakini ukiona vitu kama hivi, hata kama ni kiki umeamua bro kufanya, lakini inatengeneza picha mbaya kwenye akili za watu. Huyo Yammy sio kila mtu atajua kwamba amefanya kazi. Wengine wataanza kumweka kwenye status ya kuiba wanaume za watu.
Ushaelewa eh?
Yes.
Lakini pia na ule uvaaji mimi naona ni kama nani? Yaani ni sawa na kuangalia porn. Yaani ukiwa unaangalia zile cover. Yaani unajua mpaka macho yanaungua hivi yanauma. Yaani nashindwa.
Ule uvaaji anavaa pia Sarafina.
Yaani kama porn, Sarafina wote ni kama porn.
Yaani I don't know nani aliwaambia kwamba inapendeza. Sijui nani aliwaambia kwamba hizi dress like that inaenda.
Alafu kama wanashindana hivi sasa kumwaga radhi.
Au Sarafina na Yammy wanashindana kumwaga razi.
Wanafanyaje? Sarafina. Sasa nani anamwaga zaidi?
Ah, sasa Yammy kaenda kuvunja na ndoa ya watu aisee, hapana.
Hapo kwenye ndoa Sudi.
BASATA mko wapi jamani?
BASATA. Hapo BASATA sawa.
Mtu anavunja ndoa za watu huku.
Kwani kuvunja ndoa za watu lazima BASATA waingilie?
BASATA au unaingia nani mahakama?
Ndoa zinafunga kanisani au msikitini?
Kwa msikiti ingilie
Kishehe au nani? Mchungaji.
au kadhi.
Basi.
So BASATA. BASATA sanaa. Mwana sanaa anapofanya labda matukio huko nje.
Hajavua nguo yule. Sudi hajavua nguo.
Lakini si yale maeneo
Ni nguo tu. Maeneo gani? Ni nguo tu imeonekana. Ni nguo.
Sasa nguo kuonekana, unajua ile nguo ikishikwa mkononi yenyewe sawa, unaweza kuona ni kitu tofauti kama alivyoshika labda Harmonize kipindi kile ya Poshi, si ndio? Kuishika ile nguo ya ndani, lakini inapovaliwa inakuwa ni nini?
Inakuwa ni nguo ya ndani.
Alafu kuna tofauti, unajua akifanya vile mzungu kuna utofauti ujue na Mwafrika.
Lakini tunaona mke wa Kanye West anavyofanya.
Yaani akiwa Mwafrika inakuwa kama poni, usimuona yule alivyo. Yule ni
Bianca anavyotembea.
Bianca ni kama ni colored, ni mzungu.
Ni mzungu. Mzungu.
Umeona, lakini watu hawashtuki sana. Umeona Yammy sasa.
Inashtua.
Mwafrika anashtua.
Lakini inatokana na ile mtu anakwambia ukivaa nguo fulani wewe unapendeza, au kila mtu anakuwa ana sehemu ambayo anajua hii ni sehemu yangu ambayo ni pendwa, mimi inavutia watu. Unajua Yammy wanamsifia sana kuhusiana na kiuno. Yaani nadhani Watanzania wamechangia kuhusiana na hili. Ukiona picha zote kwenye mitandao ya kijamii wanakuwa wanamlinganisha kiuno cha Yammy na Sarafina kipi. Kwa hiyo kuna vile vitu unaona hii nimechangia.
Alafu nani okay.
Kama atakuwa ila nani ila star huko.
Okay, Saraf sawa. Ayra Starr, Ayra Starr kidogo haiko ya Yammy iko too much na Sarafina.
Na. Haiko hivyo lakini anavaa.
Alafu Sarafina ana kinani pia kishuzi. Si ndio? Ya Yammy kama flat screen kidogo.
Mnaangalia. Lakini mashallah.
Of course, mashallah. Ila sasa mashallah isiwe nje nje hivi.
Wewe unasema nini sawa sawa shemeji? Wewe unazungumza nini kuhusiana na hiki?
Barnaba amekosea. Wewe?
Barnaba umekosea.
Asante. Basi imeisha.